Basi wapenzi watazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, nichukue wakati huu kutoa neno la shukrani kwa kila mmoja ambaye ametuombea katika safari hii ya mafungo ambayo tumeifanya na sasa leo tunatamatisha. Nashukuru kila mmoja, tukianza na wadogo zetu ambao tulikuwa tumewaacha seminari tangu tarehe ya 18, lakini niwashukuru pia wazazi ambao kwa kila mmoja na kwa kila namna yake katika nia zake ametuombea katika safari hii. Lakini pia nawashukuru mapadre, walezi, wafundishaji, watawa na kila mlei yoyote yule ambaye anaguswa na safari yetu hii ya wito wa upadre. Neno letu la shukrani linatoka katika dhati ya kina sakafu ya mioyo yetu. Tunasema asante, nasi tunaomba mzidi kutuombea. Bado tunaendelea na safari hii kwa ajili ya maandalizi ya ushemasi. Basi nasi tunawashukuru kwa sala zenu, kwa maombi yenu. Niwakumbushe tu maneno ambayo aliwahi kuyasema Mtakatifu Yosefu Kotolengo. Anasema, ricordiamoci che siamo alla presenza di Dio, yaani daima tukumbuke tu mbele ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Basi katika hayo mapenzi ya Mungu yatimizwe na kwetu kuishi kuwe ni Kristo. Mungu atubariki sote na abariki kila mmoja wetu. Asanteni kwa kunisikiliza.